Impeach. Tulikuimpeach number one kwa sababu ya ukabila. Tulikuimpeach number two kwa sababu ya ukabila na shares. Tulikuimpeach number three kwa sababu wewe ni muongo sana. Uliimpeachiwa number four na members zaidi ya 300. Haujawahi jiuliza swali, mbona nilikataliwa na watu zaidi ya 300? Number 4, impeachment yako ya kwanza ililetwe, rais akarudisha. Ikaletwa ya pili, rais akarudisha. Ikaletwa ya tatu, Kindiki, Ichung'wah, mimi na wengine tukarudisha. My friend, wacha kusukuma jamii ya Wakikuyu kwa ukuta against Kenyans. Mambo yote ilikutoa pale ilikuwa personal. Unajua kenye uliitisha yenye haingewezekana hata kwa dawa, hata ingekuwa nani, haingewezekana. Na very soon hii ukora yote na uongo na utapeli yenye ukaa na mjumbe dakika 5 unamkon, unamdanganya, unaongea mambo yenye haiwezekani, unamuonesha namna yenye angekuwa labda vingine. Wamunyoro, wewe unajua chochote umekuwa ukitafuta ama ukiargue about it ni wewe, mke wako na familia yako. Hakuna hata siku moja umeongelea mambo ya jamii. Hakuna siku hata moja umeongelea mambo ya Kenya. Hata hao wajumbe wenye wanakufuata wakikubali kusema ukweli, wakiketi, anybody akuja kwa ofisi yako, hakuna siku unaongea mambo ya stima, hakuna siku unaongea mambo ya maji, hakuna siku unafikiria namna ya kubadilisha Kenya. Kazi yako ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa nikuulize wewe Wamunyoro, hatunasema rais alikuwa anakuandikia useme uongo? Surely. Hata kama Wakenya ni wajinga kiasi fulani ama kiwango gani, yani unataka kuniambia so hiyo wakati yote William Ruto ndiye amekuwa akituandikia mambo ya kusema? Hata kama ni madharau, punguza madharau wewe impeached. Na nilikuambia, nilikuonya mapema. Wewe unajua mimi ni mtu yako, nilikuwa mtu yako sana, so hata kila mtu anajua. Nilikuambia mapema hii speed hii na kutokuwa na experience. Yani one time MP umekuja pup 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 mpaka deputy president. Ona sasa Sara uko naye sasa hivi. Sasa unaanza kuropoka tu mambo ya uongo, unaongea uongo kwa asubuhi mpaka jioni. Mimi sina shida na hiyo mambo yote. Shida yangu kubwa, tafadhali wacha kusukuma Wakikuyu against Kenyans. Please. Ukiongea useme ati oh, William Ruto alianza kutupangia. Sasa mambo ya Yala ni mambo William Ruto anaweza panga. Mbona hajawanyang'anya mawaziri? Mbona hajawanyang'anya PSs? Mbona hajawanyang'anya chairmen? Mbona hajawanyang'anya MDs? Mbona hajawanyang'anya hiyo vitu zingine zote? Na hatutaki kusema kwa sababu tukisema ni ngapi, eh? Sasa inaweza kuwa ni half hiyo na Kenya ingine ile ingine. So please Wamunyoro, na mimi nataka niombe jamii ya Mlima Kenya, huyu mtu atawarudisha kwa matope, kwa matope deep. Mkifuata huyu mkora, huyu mtu individual, kila kitu yake ilikuwa yake na familia yake. Shauri yenu.